Yes, bwana, kuna habari nyingi ambazo zinatendi hapa mtandaoni. Wengi wanasema kwamba China na Russia wameweza kumsaliti Iran. Sababu upande mwingine Israeli wameweza kuungana na Amerika na wote wanamshambulia Iran, lakini China na Russia waliweza kusema kwamba Iran aanzishe moto alafu watamsaidia, lakini mpaka sasa hivi bwana hawamsaidii. Usiwaamini marafiki zako. Bwana, hizo kauli mnapotosha jamii. Nataka niwaeleze vile ambavyo kunaenda. Unajua kuna watu wengine tu hawajui habari za undani kabisa, wanaandika tu vitu pale kuwadanganya na kuwalaghai watu eti kwamba oh, bwana usiwaamini marafiki, angalia mpaka sasa China ilisema itamsaidia Iran, naona sasa imemtoroka. Angalia Russia yalisema itamsaidia Iran, sasa hivi imemtoroka. Bwana, hakwende hivyo. Nataka nikueleze uhondo kamili ni kwa nini Russia na China mpaka sasa hivi haijamsaidia Iran, na hata pia North Korea wala South Korea haijamsaidia Iran. Tutakwenda kueleza moja baada moja uweze kuelewa maneno ya kuingie akilini, lakini kabla tujaanza, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Iwapo unaangalia hapo na huja subscribe, bwana unakosea na unafeli sana. Inabidi usubscribe ndio ili nikipost tutakuwa unazipata. Saa hii ni vita vya dunia, anavifuatilia kama utasema ni World Cup. Yani wakiwaachilia tu, wakiachilia kombora na mimi nishapost, wakiachilia nini mimi nishakuwekea. Kwa hiyo unapaswa usubscribe. Sasa tuingie kwenye hoja. Hivi vita vilipoanza mtazamaji, Iran ndo alianza kumshambulia Israel. Ndio maana ukaona wengi wanasema oh, Iran aliambiwa aanzishe mashambulizi alafu atatetewa, sasa hii hawamtetei. Bwana, sio kweli, lakini ukweli ni kwamba Iran alianzisha mashambulizi akamshambulia Israel. Israel naye akajibu mapigo. Baada ya kuona kama Israel anataka kulemewa hivi akaagiza backup, yani backup akaagiza, inaitwaje Kiswahili, akaagiza usaidizi wa kijeshi kutoka kwa Amerika. Ndio pale wakaweza kutuma kombora moja kali likaweza kulipua na likaweza kumlipua hadi rais wa Iran akaweza kufariki. Sasa hapa tunaona kwamba Israel ameweza kusapotiwa na Amerika. Akaweza kusema, unajua ukisapotiwa unasaidiwa kila kitu, unasaidiwa mpaka ndege za kijeshi, unasaidiwa makombora. Yani kuna mikataba, sisi tunasaidiwa bure, kuna vitu fulani utalipia mtazamaji. Kuna mikataba fulani mtasaini, bwana hivi na unanisaidia alafu nitakukatia hivi na hivi ama nitakupatia hichi na hichi. Sasa upande mwingine huku, unajua hapa ni kama timu sasa, kuna upande wa kwanza na upande wa pili. Ndio maana unaona nakwambia kuna upande mwingine huku, sije kwa unajiuliza upande gani? Upande wa kwanza ni Israeli na Amerika wameungana, wanamshambulia Iran. Iran yuko peke yake. Sasa nitakueleza ni sababu gani Iran yuko peke yake. Kwa wale watu waliokuwa wanasema wanataka kujua ni kwa sababu gani Iran anasimama kama yeye. Bwana, hii ndio sababu. Iran kabla vita vimeanza, vita pale kuanza, Russia wakasema vipi tukusaidie? Sababu Russia naye ana vita vyake na Ukraine, lakini bado anataka kumsaidia Iran. Sasa Russia akamwambia Iran, vipi nikusaidie? Sababu tumekuwa tukizungumza sana, tumekuwa tukienda mikutano wote. Naye China akasema vipi nikusaidie mshikaji wangu? Sababu China pia huwa ni wakali mtazamaji, usione eti ni watu tu kutengeneza masimu ya mkopo. China huwa ni wakali, wako na drone nyingi, wako na drone mpaka za umbu mtazamaji. Unaweza ukadhani huyu ni umbu, kumbe ni drone. Umbu anakuja pana kulipua anaenda zake, sio umbu, ni drone zile. Sasa Russia naye ni mkali. Unaona nchi inaongoza na manuclear mtazamaji ni Russia. Alafu Russia wako na makombora mengine yenye sumu. Yaani Russia hii wakija wakilipua hapa, wanalipua hata kwa kimoto, lakini juu wanapuliza sumu. Kuna sumu fulani hapo wanapuliza, wamechanganya na potassium sijui nini. Wakishapuliza mtaa mzima, yani wanapuliza karibia nchi nzima mtazamaji. Sasa unaona hakuna hakujalipuliwa, lakini wamepuliza sumu. Mtu yote anayevuta ile hewa tu anafariki, na hapo wanamaliza karibia Nchi nzima. Sasa ndo Russia huwa inaogopewa sana, sababu ni Russia peke yake iko na hilo kombora na sijui walilipata wapi na hawataki kuwapatia wenzi wao. Mpaka kwenye vita vya dunia Russia huwa ni vita, lakini Russia inaambiwa, inasemekana kuwa Russia inakiuka haki za binadamu kwenye hivi vita, sababu wao badala ya kulepua, japokuwa kulepua ni kuua pia, wao wanakuja na sumu zenyewe, wanazipuliza kwenye hewa. Sasa mtu yote atakayevuta hiyo hewa tu basi anafariki. Sasa Russia huwa ni wakali sana wa hivi vita. Sasa hii vita huyu Iran alivyo peke yake na anazidi kupeleka moto. Yaani Iran ndo ambaye amelipua Saudi Arabia, Iran amelipua Abu Dhabi, Iran amelipua kule Dubai, na Iran bado analipua Jerusalem, Israel kule. Yaani unaona Iran yuko peke yake na anafanya maafa yote hayo. Sasa imagine mtazamaji, ama fikiria tu ama waza sasa Iran akiungana na Russia ama aungane na China ama aungane North Korea kwa ule mwamba wa kiduku ambaye anajulikana kama vile Kim Jong. Unadhani hapo itakuwa ni moto ulio vipi mtazamaji? Lakini Iran anajiamini sana, anasema makombora yote anayo na atapambana mwenyewe. Na baada ya China kumwambia vipi nikusaidie ndugu yangu, Iran mwenyewe ndo ambaye alikataa akasema kwamba bwana nitapambana mwenyewe. Na hata pia baada ya Russia kumwambia vipi ndugu yangu nikusaidie, akasema kwamba nitapambana mwenyewe, sababu huwa huwezi ukaingilia vita mpaka upewe ruhusa. Ndio maana sasa Russia na China walivyonyimwa ruhusa na huyu Iran, ikaamua kumwachia vita vyake. So unajua mtazamaji, kama mimi nimejisikia nikusaidie na wewe hautaki msaada, sasa si naachana na wewe. Sasa ndio maana Russia na China ikaachana na Iran. Ndio maana unaona sasa Iran inapigana kivyake, yani inapambania yenyewe. Kwa hiyo wale watu wote waliokuwa wanasema kwamba China imemsaliti Iran, Russia imemsaliti Iran, e bwana, sio kweli. Nadhani hoja zenu zote nimeweza kuzijibu. Nazidi kukuelezea kiurefu na kiupana kila kitu ambacho kinaendelea duniani hapa. Wewe zidi tu kusubscribe, na zidi kulike, alafu pia usahau kushare kwa ndugu jamaa na hata pia marafiki zako ambao nao wangependa kuziona video kama hizi za Umbea Media TV. Mtazamaji wangu, nazidi kukuwekea mambo bado ni moto, story bado tunazo, yani story hapa bado inaendelea. Yani sasa hivi kama hujaweka bundles mtazamaji, eka bundles ama tulia kwenye wifi, simu yako iweke on muda wote tu. Ninazidi kurudi kikubwa na habari nyinginezo.